Alright, mpenzi msikilizaji, kama alivyokufahamisha ni kwamba nikirejea nitakuwa namtambulisha mgeni wa kwangu na ambaye tayari ninaye studioni moja kwa moja. Na karibu tena sana tuweze kusemezana aisee kwa njia iliyo bomba. Na hivyo studioni nipo naye mgeni na ambaye anajulikana kama Victor Karani, au Karani Victor ndilo jina la kwake. Yeye ni afisa wa afya kuhusiana na masuala ya kisaikolojia tu moja kwa moja, na hivyo tutakuwa tunapiga gumzo naye hadi pale timu hapo mida ya saa 3 kuhusiana na swala nzima ya athari za janga la corona kwa wanawake na wasichana. Athari za janga la corona kwa wasichana na wanawake. Hivyo yupo studioni tuweze kupiga gumzo moja kwa moja, na hivyo tunapiga gumzo tu, mazungumzo na ambayo yanaletwa kwako na shirika la Women in News, ndio One Ifra, ambapo maoni yatakayotolewa katika kipindi hichi hayasimamii mtazamo wa shirika hili la Women in News, ndilo hili la One Ifra moja kwa moja. Hivyo nimkaribishe mgeni wangu studioni. Hujambo Bwana Karani?
Sijambo Bwana Isaac.
Karibu sana studioni.
Nashukuru kuwa hapa ili tuweze kulonga yale ambayo yako mbele yetu, haswa tunapozungumzia maswala kuhusu athari za COVID-19 haswa kwa wanawake na wasichana wetu, kwa sababu tunajua tumekuwa na COVID-19, tunaita COVID-19 lakini tumekuwa nayo kuanzia 2020 haswa hapa nchini Kenya na haswa katika mataifa mengi duniani, na athari zake zimekuwa nyingi tu.
Aha. Mhm. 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 Aha. Mhm. Sasa. Ehe. Mhm. Aha.
Lakini kwa leo tutaangazia wanawake wetu na wasichana wetu tuone wameathirika kwa njia gani.
Okay.
Yes.
Asante sana. Ni Bwana Victor Karani, tunaangazia kuhusiana athari za janga la corona kwa wanawake na wasichana moja kwa moja. Unaweza ukachangia mazungumzo haya pale kwenye Facebook Live na pia pale kwenye SMS namba na hata kwenye laini ya simu moja kwa moja unaweza ukasema nasi. Bwana Karani, tuanzie hapo janga la corona, na mojawapo ya athari zake ni kubadilisha maisha yetu.
Yes. Yes.
Tuanzie pale, hali imekuwaje?
Hali imekuwa tata kwa njia kubwa, haswa na niseme kwamba katika utangulizi huu pia niseme kwamba nitegemea sana katika afya ya kiakili, jinsi ambavyo haswa wanawake wameweza kuathirika na hii COVID-19 kwa afya zao za kiakili.
Mhm. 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 Za kiakili.
Kwa hivyo yale mabadiliko, unajua binadamu tulivyoumbwa, wakati mwingine huwa kile ambacho kinatuathiri sana ni kunapotokea mabadiliko maishani.
Mhm. Aha.
Labda ulikuwa unaishi kwa njia fulani, alafu mambo yakabadilika yakaenda kwa tukachukua mkondo mwingine.
Mhm.
Kwa hivyo COVID-19 ilipoingia, kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi tulivyokuwa tunaishi hata kama jamii imebadilika.
Aha. Mhm.
Wanawake shughuli zao zilivyokuwa zinavyoendelea kijamii na masuala mengine pale kikazi, mambo yamekuwa sasa yamebadilika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini huwa tunasema jambo ambalo haushi maishani ni mabadiliko.
Aha.
Ingawaje yale mabadiliko sasa yanapokuja wakati mwingine yanatu destabilize, tunakuwa sasa tumeathirika kwa njia anuwai tu.
Mhm. Aha.
Yes.
Kila mmoja ameathirika na mabadiliko haya juu kuna wale ambao walisimamishwa kazi, wengine mishahara, wengine biashara zikapotea.
Yes.
Mwanamke aliathirika kivipi?
Niseme kwa njia nyingi tu, lakini nianze kusema kwamba kama vile ambavyo umetanguliza kusema, jambo la kwanza ambalo tunaweza kusema wanawake wameathirika kwa sababu ya COVID-19 ni kule kupoteza kazi, kupoteza kile ambacho tunaweza kusema si kazi tu, kupoteza njia ya kupata kipato.
Mhm. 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 Aha. Kipato.
Kupata, unajua dunia mahali ipo kwa siku hizi, tumetoka mahali ambapo tulikuwa tunasema nafasi ya mwanamke ni jikoni.
Aha.
Siku hizi tuna wanawake ambao wamesoma, wameenda shuleni, na hata kama hawajafika kiwango fulani cha elimu, utapata kwamba wanajiingiza katika biashara, wanajiingiza katika miradi na masuala mengine ambayo yanaweza kuwapa kipato.
Wanawake. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kutokana na COVID-19, jambo moja ambalo limetokea ni kwamba mwanamke amepoteza kipato, amepoteza uwezo wake wa kujipatia hela, wa kujipatia pesa, wa kujiendeleza, kulea familia yake, kujitunza yeye mwenyewe kama mwanamke.
Mhm. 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 Mhm.
Lile ni jambo moja ambalo limewaathiri sana wakina mama. Na unapata kwamba unapokuwa huna uwezo wa kujipatia kipato, unakuwa incapacitated in a certain way.
Aha. Mhm. Aha.
Unakuwa umepunguzwa wewe unavyojihisi, your self esteem, ule uwezo wako hata unapotembea barabara.
Aha. Ulikuwa umezoea kama mwanamke unatengezwa nywele tu kila baada ya wiki moja, ulikuwa na fedha zako hujazoea kuombaomba, hivyo
Yes. Ni kweli. Yes.
Sasa kile kipato, ule mfereji sasa umekatika.
Ehe.
Biashara imeshuka, umesimamishwa kazi.
Ehe.
Sababu unajua kwa mfano tunazungumzia mambo kama ya hoteli.
Mhm.
Unajua haswa COVID ilipotokea tuliambiwa kwamba mahoteli yafungwe, kukawa ni take away, salon na haziendelei, tukaambiwa watu wakae nyumbani, kazi work from home, biashara.
Unafunga. Mhm. Mhm. Mhm.
Na kupitia yale masuala ukapata kwamba mwanamke amepoteza njia yake ya kujipatia pesa. Kama ni yule ambaye anafanya mifugo yake, labda akapata kwamba hata ule uwezo wa kuuza ile mifugo, wale mbuzi wake, kondoo, kuku ambao amefuga pale na mayai na maziwa, ile soko ikashuka.
Mhm.
Kwa hivyo ile mwanamke akawa sasa kipato chake kimeshuka.
Mhm.
Kwa hivyo zile njia zake za kujikidhi, kujipeleka salon, wale ambao labda hata kununulia watoto chakula kizuri, yeye mwenyewe kujivalisha vizuri, na masuala mengine tu, ukapata kwamba kile kipato kimeshuka.
Mhm. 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 Mhm.
Na nimesema kwamba unapotokea vile unapata kwamba your self esteem inashuka, ile unaanza kuingiwa na masuala mengi, mawazo mengi, depression na mambo kama yale.
Aha. Aha.
Kwa hivyo mwanamke ameathirika, jambo la kwanza kwa ile njia, kupoteza kipato chake.
Kupoteza kazi. Aha. Kupoteza kipato chake.
Yes.
Mwanamke amepoteza kwa kuwa ameathirika kwa kupoteza kipato.
Yes.
Hilo linaathiri vipi jamii?
Unajua mwanamke ni uti wa mgongo wa jamii.
Aha.
Ingawaje kwa njia nyingi utapata kwamba hasa utamaduni wetu kwa njia moja ama nyingine utapata umemkandamiza mwanamke, lakini nafurahia sababu dunia inapofika kwa sasa tuna appreciate ile nafasi ya mwanamke kwamba ana mchango sawa sawia na wa mwanamume.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mwanamke anapoathirika basi jamii nzima inaathirika.
Mhm. Mhm.
Utapata kwamba watoto hawapati chakula kizuri, ile karo ya shuleni pale haipatikani vizuri. Na pia niseme Bwana Waihenya, kama mwanamke hana raha pia nyumbani hakuna raha.
Mhm. Mhm. Hata wewe mwenyewe huwezi ukaipata.
Hata wewe watoto hawana raha bwana. Kwa hivyo utapata kwamba jamii, familia yenyewe imeathirika kwamba mwanamke hayuko katika hali yake sawa, hasa ya kiuchumi.
Ehe. Ehe. Aha. Ehe.
Yes.
Okay, tayari unazidi kusikiliza Radio Jangwani, kipindi Angani ya Mkia Jangwani. Dakika 28 baada ya saa 2 masani ya Afrika Mashariki. Studioni tupo naye mtaalamu wa kiafya ya saikolojia tu, yeye anaangalia masuala ya saikolojia, anajulikana kama Victor Karani. Na yuko hapa tuzungumze kuhusiana na athari za janga la corona, hususan likihusisha swala au kwa ama jinsi ambavyo limeathiri wanawake na wasichana. Moja kwa moja unaweza ukazungumza nasi kwa kutumia 0717516031 au 07175160 10. Pale unaweza ukazungumza nasi, tutakuwa tunasema nawe, tutakuwa tunakupa fursa ya kuweza kuwasiliana naye Bwana Karani, kuuliza swali na atakutoa tu mchango wako kwa njia iliyobomba. Turejee tena kwako Bwana Karani.
Yes.
Athari ya kwanza umesema mwanamke alipoteza kipato, njia yake ya kupata kipato.
Amepoteza njia yake ya kujipatia kipato. Yes.
Tuendeleze kutoka pale.
Njia nyingine ambayo imemwathiri mwanamke ama COVID imemwathiri mwanamke ni kwamba umepata kwamba katika boma pale nyumbani kumekuwa na zile vita za kifamilia. Umepata kwamba ile tunaita gender based violence, ile dhuluma dhidi ya mwanamke. Na ile dhuluma inaweza kuwa sio haswa hata physically, huenda sio vita kwamba amepigwa ngumi, amepigwa kiboko ama nini, lakini unajua dhuluma ya, tunapozungumzia dhuluma ya kibinadamu ni kwamba unaweza kuwa unamdhulumu kiakili, unamdhulumu kwa njia ya kifedha.
Aha.
Kwa hivyo
Ile vita baridi.
naam, sababu unakumbuka pale mwanzo nimesema kwamba mwanamke labda amepoteza kipato. Kwa hivyo sasa inabidi anyenyekee pale nyumbani, na haendi kazi tena, haendi salon, haendi hotelini, haendi kama ni ofisini.
Ehe. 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 Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba anadhulumiwa pale nyumbani na hata katika jamii, kwamba ile unaoita vita baridi, labda pesa kama alikuwa sasa na amezoea kujitegemea, sasa kule kukuomba we kama mume, kule kuomba usaidizi, kule kuomba hana uwezo wa kulipa karo tena.
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Na pia unajua sababu jamii ambavyo iko kwa siku hizi, tulikuwa tumezoea kwamba kila mtu anaenda shughuli zake, lakini sasa ilifika mahali ambapo watu wakaambiwa kaeni nyumbani, kaeni nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo na wengine hawako wamezoea kukaa pamoja.
Mhm.
Kwa hivyo utapata, na unajua watu wanapokaa pamoja, watu wanaambiwa hata ukiweka vyombo pamoja lazima kutakuwa na kule kugongana.
Aha. Mhm. Ay, lazima mgongano uwepo.
Yes. Lakini sasa ikafikia kiwango ambapo utapata kwamba vile vita vinazidi, kule kutoelewana, kule kudhulumiwa, kupigwa na masuala kama yale.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Mhm.
Kwa hivyo naweza kusema kwamba COVID-19 imeweza kuleta ile vita vya kifamilia, katika ndoa na dhuluma katika ndoa.
Aha. Mhm.
Unapata kwamba anadhulumiwa kisaikolojia, kiakili, kifedha pia, na pia kuna wengine pia tumesikia mpaka imefikia vita vya kimwili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unapata kwamba mwanamke amepigwa, na hizo ni tabia ambazo tunasema zimepitwa na wakati. Ni jambo ambalo ni kinyume na haki za kibinadamu.
Mhm. Okay.
Ni kinyume sana na haki ambayo jinsi ambavyo unafaa kumchukulia mwanamke.
Mhm.
Naam.
Barabara kabisa. Basi tayari dakika 31, moja kwa moja yupo Karani Victor studioni ili kuweza kuhakikisha kwamba tunazungumza kuhusiana na swala nzima hili, athari za janga la corona kwa mwanamke moja kwa moja. Je, mwanamke ameathirika kivipi? Wewe unahisi mwanamke ameathirika kivipi kutokana na janga hili la COVID au janga la corona moja kwa moja na ambalo tumekuwa nalo kwa kipindi sasa tangu mwaka 2020? Unahisi kwamba mwanamke ameathirika kivipi? 0717516031 ndio 0717516031. Pale kwenye Facebook Live tutakuwa tunaangalia ujumbe wako mahala pale, unaweza ukasema nasi kama unatupata pale at Radio Jangwani 106.3 FM, kwenye Twitter pia at Jangwani 106, na pia kwenye YouTube Radio Jangwani 106.3 FM. Fanya kusubscribe kwa njia iliyo bomba. Tutapunga unyunyu tu kiduchu bwana Karani, alafu kisha turejee.
Naam, naam.
Tukirejea tutakuwa tunaendeleza, je, athari zipi zingine Jumanake? Sio kwamba mwanamke ndiye ameathirika zaidi kuliko mtu yeyote yule au kiumbe chochote kile kutokana na janga la corona.
Yes. Ni kweli.
Hiyo inakuja kuangalia, je, athari hizo ni zipi moja kwa moja. Kumbuka mazungumzo haya yameletwa kwako na Women News, ndio One Ifra moja kwa moja, ila maneno au mazungumzo yanayozungumzwa hapa hayawakilishi hata kidogo mtazamo wa shirika hili la One Ifra. Usicheze mbali, tukirejea mengi zaidi. Alright, tayari kama nilivyokujuza ni kwamba tunapunga unyunyu tu kiduchu kupata angalau kopo la maji, alafu kisha tuweze kuendelea na mazungumzo yetu moja kwa moja. Studioni nipo naye Victor Karani na ambaye ni mtaalamu wa kiafya kuhusiana na masuala ya saikolojia. Moja kwa moja mie niite mtoto radio aweza kuihenya kwa njia iliyo sambamba tu tunazidi kuwasiliana kwa njia iliyo bomba papa hapa naye Victor Karani kuhusiana tu na athari za janga la corona kwa ajili ama namna ambavyo imeweza kumwathiri mtoto wa kike na wanawake. Na karibu sana bwana Karani. Tumesema kwamba watu ambao huathirika sana ni wanawake.
Yes. Naam.
Namna ambavyo mwanamke anaweza akachukulia mambo ni tofauti na mwanaume.
Ni kweli. Na.
Wakifutwa kazi wote pamoja nasema mwanamke Atanyong'onyea zaidi kuliko mwanaume.
Unajua dunia
Mwanaume anaweza enda mjengo.
zima inajulikana hata wakati ambapo kunakokuwa na hata vita ama janga lolote lile, anayeathirika kwa kiwango kikubwa kumshinda mwingine ni mwanamke.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yes.
Hivyo tunalo janga hili la COVID, je, limeweza kumwathiri vipi mtoto wa kike? Kumbuka mazungumzo haya yameletwa kwako na kufuatiliwa na One Ifra, yani Women in News moja kwa moja. Lakini maoni yanayotolewa hapa hayasimamii wala sio mtazamo wa shirika lile la Women in News au One Ifra moja kwa moja. Una haki ya kuweza kuchangia, una haki ya kutoa kauli yako kwa njia iliyobomba tunapozidi kusemezana. Tayari dakika 36 na tulikuwa tumefika katika swala la pili ambalo mtoto wa kike na mwanamke ameathirika. La kwanza alipoteza njia ya kupata kipato. La pili mizozo kwenye yale pale kwenye jamii. La tatu ndilo lipi?
La tatu ni katika shughuli za malezi, kulea watoto.
Aha, aha.
Sababu nilisema kwamba mwanamke ana jukumu kubwa, hata kama tunasema kwamba majukumu yanatoshana, lakini lile jukumu la kuonelea vipi mtoto anavyokula pale nyumbani, anavyoendelea kushughulikia masuala ya kielimu na masuala kama yale.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu COVID-19 ilipotokea, kulikuja tukawa kwamba shule zimefungwa, wanafunzi wanakaa nyumbani, walikaa nyumbani kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Mhm. Aha. Mhm.
Kwa hivyo ukapata kwamba lile ni jukumu jingine ama mzigo mwingine ambao umewekelewa kwenye mabega ya mwanamke.
Mhm. Mhm.
Tayari amepoteza kazi, tayari kuna zile dhuluma ambazo zinaendelea pale nyumbani, halafu akaletewa hizi changamoto, sababu yale mabadiliko yaliwaathiri watoto.
Aha. Mhm. Aha.
Tukaona kesi za indiscipline, tukaona utovu wa nidhamu na masuala kama
Aha. Hapo unajua mtoto wako haoneagwi, yeye ni kichwa ngumu tu.
Yes. Sasa umekuwa sasa wewe hujawahi kujua kwamba mtoto wako ana tabia nyingine.
Ehe.
Ukawa kwamba hujawahi kuwa na muda wa kukaa naye pale nyumbani throughout.
Ehe.
Siku nenda siku rudi mpaka ukamaliza mwezi tukamaliza mwaka.
Mhm.
Kwa hivyo mwanamke akawa sasa ule ni mzigo mwingine.
Mhm. Na yeye ndiye anakaa na huyu mtoto.
Yeye ndiye anakaa na yule mtoto kwa sasa, na huenda si mtoto mmoja, labda ni wawili watatu.
Aha.
Kwa hivyo zile changamoto zile mtoto anazozipitia sasa, wengine wako adolescents, wengine wako wadogo wachanga.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu mwanamke, unajua tulikuwa tumezoea kuacha watoto shuleni tu.
Aha.
Asubuhi anaenda, wale ambao ni wa boarding wanaenda kwenye shule za bweni, wanalazwa kule.
Mhm. Mhm.
Unakuwa kwamba una muda mfupi sana na wale watoto.
Aha.
Lakini sasa mwanamke ikabidi sasa akachukua lile jukumu jingine sasa la kukaa na yule mtoto nyumbani.
Aha. Aha.
Na unajua pia ulezi si kazi rahisi.
Kweli?
Ulezi ni shughuli ambayo zina changamoto zake.
Mhm.
Kwa hivyo ukapata kwamba that was another stressor now.
Mhm.
Ni jambo jingine ambalo liliongezea athari za kwa mwanamke kuathirika katika afya yake ya kiakili.
Aha. Aha.
Naam.
Umegusia kwamba mzazi ndiye huyu anahitaji kukaa na watu na ambao wako adolescence, ndio watoto wale.
Yes.
Hapa ndipo wamegundua huyu nimeitwa shuleni mara tatu na mimi niliishi kwenda kumtetea, sasa ndio huyu namuona.
Yes. Naam.
Hawa na ambao wasichana, maanake hapa tunaangazia wasichana na hata wanawake, wasichana na ambao walikuwa katika hiyo age ya adolescence stage, wao waliathirika?
Yes. Waliathirika, na ndio nilikuwa nataka sasa tuje kwa wasichana sasa.
Ehe.
Sababu tumemalizana ama tumezungumza, tumewangazia wale kina mama na wazazi sasa.
Ehe. Mhm.
Wasichana pia kwa kiwango kikubwa wameathirika.
Mhm. Waliathirika kivipi?
Mimi mwenyewe nimeweza kutangamana na wasichana ambao ni wa viwango fulani fulani vya kielimu na shule, na jambo la kwanza ambalo nimegundua ni kwamba kulikuwa na ile influx katika ule kupata mimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukapata kwamba wasichana wamejipata katika nafasi ambayo wanapata mimba kwa kiwango kikubwa.
Aha. Mhm.
Sababu unajua wanapokuwa shuleni kuna ile ratiba ambayo wanaifuatilia, kuna zile sheria ambazo zimewekwa shuleni pale, kuna ule muda wa kuwa darasani, kuwa michezoni, kwenda shule, kukaa nyumbani.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Kwa hivyo ile ratiba ama ile routine ilipobadilika ikaleta changamoto kwa msichana, akawa sasa anakaa nyumbani.
Aha.
Kwa hivyo jambo hilo lilileta kwamba wasichana wakajiingiza katika masuala ya ngono.
Mhm. Aha. Aha.
Tukapata kwamba hata tukasikia katika kiwango cha kitaifa wale viongozi wetu mpaka rais na mawaziri wake na pia wale regional commissioners, ukasikia kwamba wamejitokeza na kulikemea lile jambo, sababu liliongezeka katika kiwango kikubwa sana.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Okay. Barabara kabisa. Basi ndio shughuli namna kama hiyo, moja kwa moja studioni tupo naye Victor Karani tukipiga gumzo kuhusiana na swala nzima, swala na ambalo limemwathiri mtoto wa kike na vile vile limemwathiri mwanamke.
Zungumza nasi, unatupata ukiwa upande gani? Aise, changia mada, kauli yako ni ipi kuhusiana na swala nzima hili, na je, mwanamke ameathirika kivipi huko uliko aise, au wewe kama mwanamke uliathirika kivipi kutokana na athari hizi za janga la corona? Moja kwa moja ipo wale ambao wanasema nasi, anasema good morning mtoto na Dina daktari wetu Karani, na wapata vyema nikiwa Eldoret. Daktari unasalimiwa hapa.
Nasalimika sana.
Alafu kisha asema tumpe wimbo wa Mr Nice. Asante sana, ni Evelyn Speto, shukran tena sana. Na sema yuko ndani Joshua Maro, asante sana, asema anawapata poa, shukran tena sana, mafundisho muhimu kabisa Mr. Asante sana, tunashukuru Joshua Maro. Moja kwa moja, baadhi ya wale ambao wanazidi kusema nasi pale kwenye jumbe fupi tu moja kwa moja, na wale ambao wanazidi kufuatilia matangazo pale kwenye Facebook Live. Je, wewe kama mwanamke uliathirika kivipi na janga hili la corona? Muhimu tena sana, weka ujumbe wako pale kwenye Facebook, unaweza ukazungumza nasi vile vile. Unaweza ukaweka ujumbe wako kwenye nambari yetu ya SMS pale, tunaweza tukasemezana. Unaweza ukaweka ujumbe wako pia pale kwenye laini ya simu pale, pia tutakuwa tunasemezana si kitambo, moja kwa moja kwa njia iliyobomba papa hapa ndani ya Radio Jangwani, ndio Baragumu ya Faraja. Bwana Karani, kabla ya tupunge unyunyu tu kiduchu, sio kwamba mtoto wa kike pale, watoto wadogo, ujauzito na vile vile mtoto wa kike ameshapata ujauzito akiwa mdogo, miaka yake pengine 12 hadi 14, yule bado mtoto wa shule, hajafika umri wa miaka 18.
Yes. Naam. Kweli. Yes.
Hiyo ina athari zipi kisaikolojia kwake au kiafya ya akili yake?
Okay, na nilisahau kuambatanisha kule kupata mimba pamoja na ndoa za mapema kwamba tulipata kwamba kuna lile ongezeko la ndoa za mapema, wengine na zile tunaita forced marriages, kulazimisha kuolewa.
Ehe. Mhm. Aha.
Kwa hivyo kile ambacho kinachotokea Bwana Waihenya ni kwamba yule mtoto jambo la kwanza hata hajamaliza kukomaa katika akili yake.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ni kwamba unamuingiza katika shughuli za kulea akiwa bado mchanga, unamuingiza katika shughuli za kuwa mke bado akiwa hata akili yake mwenyewe haijakomaa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo utaathiri mpaka ule uwezo wake wa kukomaa kiakili kule mpaka ku make rational decisions, sababu katika umri huu between 12 and 20 years unapata kwamba kuna sehemu ya akili ambayo watu tunasema ndio ina mature drastically wakati ina grow.
Mhm. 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 Aha. Aha.
Kwa hivyo huyu ni mtoto mchanga ambaye haja ile sehemu ambayo ya akili na ile ambayo inahusika katika making rational decisions, katika decision making na mambo kama yale haijakomaa vizuri.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo yule mtoto akishaathirika katika kile kiwango, akishapewa yale majukumu katika wakati kama huu, utapata kwamba jambo la kwanza umemkandamiza kwamba hata kujiamulia masuala mengine hawezi akajiamulia, hawezi akaendeleza kufuatilia ndoto zake kwa njia inayofaa, na kule kunamfanya anakuwa ni kama ye ni mfungwa sasa wa jamii ama ya yule ambaye anayemuoa.
Mhm. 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 Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo umemnyima nafasi kuu sana ya kujiendeleza kimsingi.
Mhm. Mhm.
Na pia sasa hapo pengine sasa unapomweka katika ile nafasi ambapo umemfungia, hapo tutapata kwamba kile ambacho nilikuwa nazungumzia yeye mwenyewe anavyojihisi kama mwanamke, ile self esteem yake na self worth yake inashuka.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Utapata kwamba ndio wanaingia katika sasa depression, anaingiwa na stress na ule msongo wa mawazo, sababu labda ni msichana ambaye alikuwa na ndoto zake za kufuatilia, lakini sasa zimekatizwa kwa ghafla.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo unamuathiri kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Yes.
Mtoto wa kike anapozidi kuathirika, anasema ulimwengu na hata taifa nalo linaathirika. Hivyo ndio masuala ambayo tunayapiga gumzo hapa mimi nawe mpenzi msikilizaji kuhusiana na swala nzima la athari zile na ambazo za janga la corona kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ameathirika vipi? Hapo ndipo anahitaji tupige gumzo, hapo ndipo tunapigia gumzo, na tutakuwa sasa tunapokea simu ya kwako si kitambo, ila ni baada ya kuweza kufika madukani kidogo hivyo, tutakuwa tunaingia madukani kiduchu tu, ni kujuze namna ya kuweza kupita na airtime ya 100 bob kwa hisani ya Skiza Tune. Msikilizaji wangu, una nafasi ya kuweza kupita na airtime ya 100 bob, nafasi ya kupita na airtime ya 100 bob kwa hisani ya Skiza Tune. Kivipi? Uko tayari? Chukua simu yako, elekea pale kwenye kupiga simu, bonyeza, hakikisha kwamba unabonyeza nambari hizi pole pole tu, aste aste, bila haraka haraka. Ubonyeze star 812 star 485 hash, star 812 star 485 hash. Simple as that. Ipige nambari hiyo, Ipige nambari hiyo. Ukishaipiga itakupa ujumbe. Ujumbe na ambao utakuwa unasema you have successfully downloaded Skiza Tune Makanga. Kwanza kipindi hicho amekubalishwa kubeba full capacity. Unahitaji kukuwa rafiki wa Makanga ili usiwekwe pale kwa sambaza. Pata Skiza Tune hii. Alafu kisha mambo yaweze kuwa shwari. Skiza Tune yenyewe hii hapa.
Oya beba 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 beba. Oya beba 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 beba. Oya buda, nachukua simu yako tu sahi, wacha nibebe wadhitu wanne. Oya beba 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 tao tukienda. Aya beba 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 wanne tukienda buda. Oya buda, kuwa mpole, nachukua tenje yako tu sahi, nachukua na ngozi yako sahi. Aya dere, chunga masanse uko mbele. Aya twende buda.
Alright, ndipo hapo Skiza Tune yenyewe ndio hiyo moja kwa moja kwa njia iliyobomba. Njia iliyo sambamba tu. I see. Ni shughuli iliyobomba tu kuipata Skiza Tune hiyo kivipi? Star 812 star. Umeshafika pale. Waihenya, tupeleke tu pole pole. Ndipo hapo mimi nawapeleka aste aste. Star 812 star 485 hash. Star 812 star 485 hash. Piga nambari ile, kuna ujumbe ambao utaupata kwenye simu yako. Ujumbe huo nitumie kwenye my SMS number hapo ili tuweze kuzungumza zaidi moja kwa moja. Ukifanya vile, baadaye kabla ya kutoka nitakuwa na mtunuku mshikaji mmoja airtime ya 100 bob. Huyo mshikaji siku zote mimi hukujuza, huenda ikawa ni wewe. Turejelee katika mazungumzo yetu studioni ambapo ni naye mtaalamu wa afya ya kiakili anajulikana kama Victor Karani. Na kama ndio muda na wakati ambapo unajumuika pamoja nasi, tunapiga mazungumzo kuhusiana na swala nzima hili, athari za janga la corona kwa wanawake na wasichana. Je, wameathirika kivipi? Ukiwa mwanamke umeathirika kivipi na janga hili? Ukiwa msichana umeathirika kivipi na janga hili? Ukiwa mzazi umeona msichana wako akiathirika kivipi na janga hili? Au hata mkeo? Muhimu tena sana papa hapa tuweze kusemezana kwa njia iliyobomba. Na hivyo mazungumzo haya yameletwa kwako na kufadhiliwa na shirika la Women in News One Ifra. Ila maneno yanayosemwa hapa na mazungumzo yanayoangaziwa hapa sio msimamo au mtazamo wa shirika hili la Women in News, yani One Ifra, moja kwa moja. Na hivyo karibu sana Bwana Victor Karani.
Yes, Bwana Hinya.
Tumefikia hapa kwamba mwanamke ameathirika na kutia msumari moto kwenye kidonda mpaka msichana wake naye ameathirika.
Naam.
Unaona sasa inakuwa balaa bin belua.
Yes.
Turejelee pale kwa mwanamke. Wakati janga hili linakuja na masuala yake.
Yes.
Na kabla tuweze kumwangalia mwanamke, tumpate huyu kwenye laini ya simu. Jangwani, hello.
Hello ndugu yangu.
Hello.
Yes, habari asubuhi ndugu yangu.
Salama sana ndugu yangu, uko vipi?
Niko mzima ndani ya Yesu, ninakusalimu bwana ndugu yangu, pia salimia ndugu yetu huyo.
Amesalimika.
Nasalimika sana ndugu yangu.
Sasa mimi naitwa na Minjira Ngeteng.
Unaitwa nani, toka wapi? Naam, na Minjera.
Yes, sasa nilikuwa nauliza mbona kila siku watu wanasema shall, yani the story ya shall girl, yani shall, yani wanaongelea story ya kina dada kila siku. Oh, where are the men? Yeah, shall boy.
Aha.
Hebu uliza ofisa, mbona sisi hakuna mtu anaongea story ya wanaume bwana ndugu yangu?
Tutakuja siku ya kuongea kuhusiana na wanaume, ila wewe umeona wanawake wakiathirika hapo nje.
Na hakuna hata conference ya wanaume. Imagine kila wakati conference of women ndio iko kila wakati bwana ndugu yangu.
Tutakuja swala la wanaume siku.
Hebu ambia serikali bwana wawe fair ndugu yangu bwana.
Okay.
Asante, ubarikiwe, tunawapata sana ndugu yangu.
Asante.
Sawa ndugu yangu.
Okay, kauli yake hiyo inakubalika, inaheshimika. Pia wewe nawe unaweza ukatoa yako. Moja kwa moja. Ila tunazungumzia swala la wanawake ambao wameathirika. Hapa hapa tutaandaa kikao na Bwana Victor tena, tukuje tuangalie the boy child.
Yes, yes. Naam.
Lakini hiyo siku itakuja, hivi usitie shaka.
Yes.
Leo tunaangalia wanawake na wasichana wameathirika kivipi. Na Bwana Karani, kabla ya simu hiyo, tulikuwa tunaangalia swala nzima limekuja janga la corona.
Yes.
Na janga hili WHO imesema ni vyema tuchanjwe.
Naam. Naam.
Sasa kwa mwanamke hapo pana Athari zozote?
Yes. Mimi ni kile ambacho naweza kuhimiza mwanamke yote ambaye anatusikiliza ni kwamba ni vizuri tunapofuatilia yale maelekezo ama maagizo ambayo tunayopewa na lile shirika la afya duniani, sababu na pia wizara yetu ya afya hapa nchini, sababu tumeelezewa kwamba ile chanjo ina faida nyingi sana, kwamba itakupunguzia ile nafasi kwamba unapoambukizwa vile virusi, athari zake katika mwili wako inashuka sana, kwamba uko katika nafasi bora zaidi ya kupona ukiwa umepata ile chanjo. Kwa hivyo ni vizuri kwamba yule mwanamke mahali ambapo anapotusikiliza kwa sasa, iwapo hajafanya ule uamuzi kwamba anataka kuipokea ile chanjo, afanye uamuzi kwa njia ya haraka sana, sababu unajua kwamba mahali tunapoelekea tunaambiwa kwamba tumekuwa tukisikia kwamba kuna strain mbalimbali ambazo zinazoingia, lakini ile njia nzuri ambayo tumetahadharishwa kwa sasa ni kwamba ni kuchukua chanjo, sababu hata katika akili zetu unapokujua kwamba umepewa ile chanjo, ni kama chanjo zozote zile ambazo tumewahi kuzipokea.
Aha. Kweli?
Unapokuwa kama mzazi unajua kwamba mtoto wako amepata kwa mfano chanjo ya polio ama chanjo ya ugonjwa wote ule, unajua hata kwa akili yako unatulia ukijua kwamba hapa tuko salama,
Unatulia. Ukisikia kuna outbreak wewe unajua sisi tuko safe.
tuko safe, tuko salama. Kwa hivyo hata mwanamke, hili litaweza kukutuliza kiakili, kimawazo yako, psychologically ukuwe settled kwamba naweza endelea na shughuli zangu, naweza safiri popote pale, sababu najua kuna mahali pengine huwezi kusafiri kama una kile cheti ama kile cheti kuonyesha kwamba umepewa chanjo. Kwa hivyo pamoja na hayo, wewe mwenyewe hata unapoendelea na shughuli zako za biashara, unapofanya kazi, sababu najua tumekuwa mpaka tunaambiwa kwamba watu sasa warudi makazini.
Naam.
Hata serikali imesema sasa watu wapunguze working from home. Tumepewa tahadhari kwamba tupokee zile chanjo. Kwa hivyo kama mwanamke ningemuhimiza ni vizuri sana kama anaweza kuchukua ile chanjo ili aweze kuendelea na shughuli zake na akili yake itulie kwa na sababu unapoishi ukiwa anxious, ukipita pale sokoni unauoga, ukikuja pale hospitali, kuna mmoja aliniambia ameshindwa hata kuja hospitali kuchukua dawa sababu anauoga kwamba anaweza.
Aha. Ana wasiwasi.
Yes.
Hivyo huyo ana wasiwasi, anaathirika kiakili kwa kuwa janga la corona lipo.
Yes.
What about yule ambaye yeye ameathirika sasa, amelipata lile janga la corona, athari yake kwake kiafya ya kiakili ikoje?
Yes. Kiafya kiakili. Kwa hivyo tutapata kwamba pamoja, sijui kama unataka niambatanishe na yale ambayo nimekuwa nikiyasema, zile athari zake, niseme kwamba yale yote yakiwekwa pamoja ndipo ambapo tumeona mfumukano katika ama lile, sijui tutatumia jina gani, ile kwamba mambo yametokea mengi, unapata kwamba wasichana wetu wanajiingiza katika utumizi wa dawa za kulevya, wanawake wetu kwamba tumesikia visa ambavyo unasikia kwamba wamejitia kitanzi, mwingine anaingia katika utumizi wa pombe na dawa ambazo hazifai.
Aha. Aha.
Utapata kwamba kuna wengine mpaka kuna sijui kama ni mwaka jana tumesikia kwamba kuna mwanamke ambaye aliwafungia watoto wake nyumbani alafu akawateketeza moto.
Aha.
Ile ni athari, yes, ile ni athari ya kiakili, sababu yule mwanamke amesongwa na mawazo, amefika akaangalia akaona kwamba njia pekee ya kuwasaidia wale watoto wake ni kuondoa uhai, lakini ni uamuzi ambao hakuufanya kwa njia nzuri, na ndio sababu tunawahimiza kwamba ni vizuri ku reach out, kuweza kututafuta wataalamu kama sisi ambao tunaweza kuona ni njia gani ambao tunaweza kuwasaidia katika njia zao za kiakili.
Naikumbuka.
Alafu pia unapata kwamba mwanamke pia ndoa zimeharibika, ndoa zimesambaratika.
Okay.
Kwa hivyo ile pia ni changamoto.
Aha.
Yes.
Alright, tayari muda wa kwetu unasonga kweli kweli hapa. Tuna muda mchache sana, na hivyo kama bado hujazungumza nasi unaweza ukazungumza nasi, nambari yetu ya simu iwazi. Anasema halo mtoto Radii na mwalimu, na vile vile nawapata ni mwalimu Boni, nawapata loud and clear, following you nikiwa Nairobi. Huyu ni Joseph Bon, anasema anatupata akiwa pale Nairobi, anafuatilia mazungumzo. Asante sana Terry Kanyanya. Unasema keep following and learning a lot. Keep it up. Anasema anajifunza mengi yeye kama mwanadada na mtoto wa kike katika mazungumzo haya. Wewe pia una nafasi ya kuweza kuchangia swala nzima hili 0717516010. Ndio 0717516010 au 0717516031. Tuna dakika za kuhesabu, dakika 3 na masekunde ili tuweze kumalizia swala nzima hili moja kwa moja.
Na Bwana Karani, yuko hapa mtoto wa kike, mwanamke, na amepata kuathirika kiakili.
Naam. Yes.
Pana athari zote za kiuchumi pia katika taifa?
Yes, sababu tulisema pale mwanzoni kwamba mwanamke ana play an essential role katika jamii. Mchango wake hatuwezi tukaudharau hata kidogo. Tunawaona katika uongozi, wanasimamia mashirika makubwa makubwa, wanaendeleza biashara zao vizuri sana. Kwa hivyo mwanamke anapoathirika, uchumi wa dunia, uchumi wa taifa, uchumi wa gatuzi kama hili letu, bila shaka unaathirika kwa njia kubwa. Na ndio sababu ni himizo letu, na tunashukuru mashirika ambayo yanajitokeza ili kuhakikisha kwamba mwanamke hali yake ya kiakili inashughulikiwa kwa njia inayofaa, na mwanamke mahali ambapo popote alipo ajue kwamba nafasi ambayo anayoicheza katika uchumi na katika jamii yetu kwa sasa ni nafasi kubwa sana, nafasi ambayo ni nafasi ya muhimu sana. Asijihisi kama yeye ni kiumbe duni ama nafasi yake is not recognized.
Aha.
Nafasi yake tunaitambua, ni nafasi ambayo inatambulika na wanatupa uongozi katika nyanja mbalimbali.
Aha. Aha.
Katika biashara tunaona biashara zao zinaendelea vizuri na ofisini pale pia. Kwa hivyo anapoathirika, taifa linaathirika, uchumi wa taifa unaathirika.
Ninaathirika. Aha.
Yes.
Tukimalizia, athari za janga la corona zipo na zinamponza sana mwanamke. Pengine maneno yako ya mwisho pale kuhusiana na swala nzima juu, manake janga la corona tumeambiwa haliishi leo.
Yes.
Lazima tujifunze kuishi nalo.
Naam. Naam, ni kuambia tu mwanadada, mwanamke yote mahali popote pale alipo, asiachilie hizi nyakati ngumu ambazo tunazozipitia kwa sasa zikamfanya akapoteza mwelekeo maishani.
Aha.
Hizi nyakati ngumu ambazo tunazipitia, tunaambiwa kwamba ziko hapa kuwa nasi kwa muda mrefu. Ni vizuri tuhakikishe tunajifunza njia za kujikimu na kujikidhi wakati kama huu ambapo hizi nyakati zinapotokea. Tusiache kwamba tukapoteza ndoto zetu, tusiajiachilie kwamba tukakandamizwa, tukawa ni kama zile ndoto zetu zimekatizwa. Kwa hivyo ni vizuri kutafuta mahali ambapo tunaweza kupata usaidizi. Kwa mfano wakati kama huu ambapo hata serikali yetu imeipa akili ya kiafya kipaumbele. Hata tuna ile action plan ambayo tumeilaunch juzi. Kwa hivyo ni vizuri mwanamke kuhakikisha kwamba hakai tu anapopitia hali ngumu. Ni vizuri kutafuta mahali ambapo anaweza kupata usaidizi.
Aha.
Yes.
Alright. Barabara kabisa. Basi ni vizuri mwanamke kuweza kuhakikisha kwamba anafuata na kusaka usaidizi moja kwa moja kwa njia iliyobomba. Bwana Karani, ni kushukuru kwa kufika na ni kushukuru kwa kuweza kuhakikisha kwamba unaangazia swala nzima la mtoto wa kike na ambaye ameathirika sana kwa ajili ya janga hili la corona.
Naam.
Asante kwa kuja.
Nashukuru sana pia kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumzia haya masuala ambayo ni masuala muhimu sana.
Alright.
Yes.
Barabara kabisa. Basi imeweza kuwa ni mazungumzo ya moja kwa moja na yeye Bwana Victor Karani ambaye ni mtaalamu wa afya ya kiakili moja kwa moja, na ni mazungumzo ambayo tulikuwa tunaangazia athari za ama athari za janga la corona kwa mwanamke au kwa wanawake na hata watoto wa kike moja kwa moja. Je, wameathirika kivipi? Ni mazungumzo ambayo yameletwa kwako na kufadhiliwa na shirika la Women in News One Ifra moja kwa moja. Ila matamshi na usemi ambao umesemwa katika kipindi hichi hauwakilishi kwa vyovyote vile msimamo wa shirika hili la Women in News, yani One Ifra. Ni kushukuru kwa kuweza kuzungumza pamoja nasi. Upande wa pili namuona yupo Ange sana Silvio Nangori, Shajara ya Radio Jangwani awamu ya saa 3. Langu jina Aeza Kwehenya. Tubanane baada ya taarifa.
Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.
Hivi unakamota
Kituo ni kimoja, kituo nambari 1 kaskazini mwa Kenya, kituo chenye habari kwa kina na uketo, kituo chenye burudani babu kubwa, ni kituo chenye wanahabari waliohitimu na kubobea, na kituo chenye sound system nzuri na jukwaa. Bila shaka chochote utakacho ndani ya Radio Jangwani unapata. Ndiyo maana ni baragumu ya faraja. Wasiliana nasi leo kupitia nambari, nasi leo kupitia nambari, nasi leo kupitia nambari, nasi leo.